Mtaani huko, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vijiwe vya soka. Stori kubwa sasa hivi, Simba imekuwa ikihusishwa na usajili wa mshambuliaji. Huyu anamtaja huyu, huyu anamtaja huyu, huyu anamtaja huyu, huyu anamtaja huyu. Hebu tuambie ukweli wa hii taarifa ukoje?
Tangu tukiwa Misri mwalimu alihitaji ongezeko la mshambuliaji ili kuongeza makali kwenye safu ya ushambuliaji. Unajua, ili uweze kupata ubingwa lazima uwe na uhakika wa kufunga mabao. Ndio jambo ambalo linakuhakikishia kupata ubingwa. Kwa hiyo mwalimu baada ya kukaa na timu pale Misri akacheza mechi kadhaa, akafanya mazoezi, akasema nahitaji mshambuliaji mwingine kwa ajili ya kuongeza kasi ya mashambulizi. Na baada ya kuja kwenye Ngao ya Jamii, mechi mbili tumecheza, mwalimu bado amesimamia msimamo wake ule ule. Ngao ya Jamii nimekueleza pale imetupa faida kubwa. Na faida moja hapo ni mwalimu kusema ya kwamba nahitaji mshambuliaji ili aweze kuja kunifanyia kazi. Kazi aliyokuwa nayo mwalimu hivi sasa ni kuboresha safu ya ushambuliaji aliyokuwa nayo, kuhakikisha kwamba anaongeza makali ya Fred Michael Funga Funga, kuhakikisha kwamba anaboresha kiwango cha Steven Desse Mukwala, kuhakikisha kwamba anaboresha maarifa na ubora wa Valentino Mashaka Mashaka. Hiyo ndiyo kazi yake ya kwanza. Kazi ya mwalimu ni kudevelop viwango vya wachezaji. Kwa hiyo ndiyo kazi yake ya kwanza. Lakini kumbuka football haisubiri mtu. Wakati anaboresha viwango vya hawa wachezaji, lazima timu ipate matokeo, lazima timu ishinde. Tunafanyaje hapo? Ndipo mwalimu alipohitaji mshambuliaji mwingine. Yaani wakati unaboresha kiwango cha Valentino Mashaka, wakati una improve performance ya Desse Mukwala na kumwongezea confidence, wakati unamfanya Fred Michael Funga Funga arejee kwenye ubora wako, unakuwa na mshambuliaji mwingine ambaye anaendelea kutimiza majukumu yake. Na mshambuliaji anayekuja haji moja kwa moja kumaliza tatizo, anakuja kusaidiana na wenzie kumaliza tatizo. Na tunasema hivi ili kumuondolea pressure. Kuna mtu anaweza akafikiria kwamba huyu anayekuja sasa ndiyo Masihi, anakuja kuwaokoa Wanaisraeli. Huyu anakuja kusaidiana na wenzie kuja kutimiza majukumu ya Simba. Yaani mashine mpya itakayokuja, anakutana na Fred Michael Funga Funga, anakutana na Valentino Mashaka Mashaka, anakutana na Desse Mukwala Steven. Kwa pamoja wanatengeneza safu kali ya ushambuliaji, mnyama apate matokeo. Kwa hiyo viongozi tumesikia kilio cha mwalimu ama maombi ama mapendekezo ya mwalimu ya kwamba anahitaji mshambuliaji mwingine. Na sisi kama watawala tumeingia sokoni, twamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshampata mshambuliaji, na muda huu nazungumza na Simba TV, mshambuliaji yuko angani, anaeleaelea, anakuja Tanzania, anakuja Simba Sports Club kuja kuendelea ama kuungana na wenzie kutimiza majukumu. Kwa hiyo wana Simba ambao na wenyewe pia walikuwa na maoni ya kwamba tuboreshe safu yetu ya ushambuliaji, ni watoe mashaka ya kwamba tumeshampata mshambuliaji, anakuja Tanzania, anakuja kusaidiana na wenzie kuja kuisaidia Simba kupata mafanikio.
Umemwona?
Nimemwona, ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Yes, ni mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa. Kwanza ana experience kwa sababu amecheza katika nchi mbalimbali na amecheza katika kanda mbalimbali. Amecheza Afrika Magharibi, amecheza Afrika, amecheza Magharibi, amecheza Kaskazini, amecheza Kusini. Anakuja kucheza Afrika Magharibi. Kwa tayari hiyo huo mzunguko wake tu inakuonesha ni mshambuliaji wa hatari kiasi gani. Anakuja hapa Unyamani. Lakini experience yake tayari inatubeba na umri wake ni umri wa kufanya kazi. Na ni mshambuliaji ambaye kwa ubora aliyokuwa nao akitua Tanzania.
Taratibu hapo sasa, hapa ueleweke sasa. Maana mshambuliaji wa mwisho ulisema cross za Kapombe, Shaba, wa.
Huyo ni Desse Mukwala. Na wengine wanahoji, lakini Unajua hata ligi bado haijaanza, kwa hiyo watu wasimalize maneno. Dese Mukwala kazi niliyokuambia kuifanya ataifanya tu, yaani yule kuweka wa ni vitu vya kawaida mno. Kwanza tumzungumzie Dese Mukwala kabla ya kuja kwa Dese Mukwala. Nimemwangalia mimi kwenye mechi mbili hizi, ni mshambuliaji wa kipekee sana, ni mshambuliaji ambaye ana chase the ball, yani anakimbiza mpira, yeah. Ni mshambuliaji ambaye beki akiwa na mpira ama kipa, yeye anafika kwenda kumfanyia pressing. Hiyo ni modern football, anakwenda kumfanyia pressing. Ukimfanyia pressing beki yoyote ama mchezaji yoyote, ana possibility ya kupoteza mpira. Akishapoteza manake Dese anachukua, anakuja kufanya maangamizi, lakini ana uwezo wa kukimbia, yani sprinting yake ni ya hali ya juu mno, anakimbia na mali. Huyo ni Dese Mukwala. Kwa hiyo watu wasimkatie tamaa Dese, watu watakula maneno yao muda ukifika. Mukwala sio mchezaji wa kawaida hata kidogo, ile wa ataifanya tu. Sasa achana na Dese Mukwala, hiyo mashine mpya ambayo inakuja, mshambuliaji mpya huyo, sitaki kuongea maneno mengi watu, kwa sababu baadaye wanakujaga mashine mpya inayokuja itakapotua Tanzania, mshambuliaji mpya huyu anaingia ndani ya saa chache zijazo Terminal 3 Ah, wewe bana, wewe hajatoka Tukuyu huyo, hajatoka Tukuyu.
Terminal 3 pale au Ubungo stendi. Mbezi. Bandarini.
Akishuka pale Terminal 3, hiyo mashine mpya, jua
ili jua hili
sun linashikwa na mwezi, tunapata solar eclipse.
Mbona sayansi hiyo? Mbona sayansi hiyo kaka? Jua linashikana na mwezi.
Ushe kusikia kupatwa kwa jua?
Nimesikia.
Ushasikia?
Na nimesoma pia.
Kupatwa kwa jua inaitwa solar eclipse.
Ndio.
Kwa hiyo jua na mwezi vitapatana
akitua hiyo
ndani ya siku mbili hizi hizi. Kaka, Mshambuliaji wetu mpya ni hatari vibaya mno.
Kaka.
Akishashuka tu jua na jua linapatwa, yani jua linashikwa na mwezi. Inakuwa ni kitendo kama cha dakika 4-5 hivi mpaka sala na maombi zifanyike sana, ndio jua linabaki huru na mwezi unarudi kwake, dunia inabaki kwenye kawaida yake. Ndiyo huyo mashine mpya itakapotua Tanzania.
Kwa Tanzania tukiona jua na mwezi,
jua na mwezi vimepatana, yani jua limepatwa, kitaalamu solar eclipse. Usichanganye na luna. Kama angetua usiku basi mwezi ungepatwa, yani tungepata lunar eclipse. Lakini kwa kuwa ni mchana, jua litapatwa, tutapata solar eclipse. Ni hatari vibaya mno.
Kwa tukiona tu hiyo tu kashaka.
Jua mashine mpya Simba Sports imekuja baba.
Semaje, asante sana.
Ni hatari.
Asante kaka.
Nashukuru.